Kama katibu mkuu wa chama cha ODM, kuna watu wanasema chama imeuzwa. Mimi nataka kuwaambia kama ni wewe umedanganywa ati umeuziwa chama, ujue umegongwa.
Edwin Sifuna has drawn a red line and is daring anyone to cross it. The ODM Secretary General has warned that anyone attempting to buy, capture, or manipulate the Orange Democratic Movement is heading straight into political disaster.
Kuuza chama ya ODM ni kama kuuza Uhuru Park. Shamba ya wananchi, hauwezi kuuza mali ya wananchi. Chama cha ODM ni chama cha wananchi. Nyinyi ndio wenye kuamua. Wakati ambapo mnataka chama kiende left, mnasema left. Mkitaka right, mnaenda right. Viongozi wako hapa wengi. Kama katibu wenu na deputy party leader yuko hapa, ule mtu ambaye inasemekana ameuziwa ODM, ujue umegongwa. Kama kuna watu wamekula deposit yako, utawauliza wao. Sisi hatujui hiyo maneno.
His message is blunt. ODM is not a merchandise. It is not a rental vehicle, and it is not a party that can be swallowed through backroom deals. Anyone trying will regret it. Sifuna warning is not accidental. It comes at the moment when ODM is being pulled dangerously close to power. With whispers of cooperation, comfort, and accommodation growing louder by the day, he has accused political actors of trying to weaken ODM from within by offering access instead of ideology and influence instead of principle. Sifuna insists that ODM was built through struggle, resistance, and sacrifice, not through handshake with power. On the so-called promise of turning Kenya into African Singapore, Sifuna is openly skeptical. He questioned how leaders can sell global success stories while Kenyans are suffocating under taxes, deductions, and a collapsing cost of living.
Tunaambiwa hii Kenya inaenda kukua kama Singapore. Mumesikia maneno ya Singapore nyinyi? Mumesikia mambo ya Singapore nyinyi? Lakini yule ambaye anatuambia mambo ya Singapore, yeye mwenyewe anakejeli viongozi wengine akiwaambia ati wamekuwa kwa uongozi miaka 40 na hawajajenga barabara ya kwenda kwao. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, uongozi ambao tunataka Kenya hii si uongozi ambao wewe ukiingia kwa mamlaka unajifikiria wewe mwenyewe na watu wa kwenu peke yake. Wanasema hauwezi kuanza wewe kama kiongozi unawe mkono ukule, wananchi wanakuangalia wakiwa na njaa. Kiongozi mzuri anakula mwisho, si ndio? Baada ya wananchi wake ambao anaongoza, wao wamekula tayari, wewe unakuwa wa mwisho kukula. Kama hiyo ndio akili ambayo unatuambia inaenda Singapore, hakuna Singapore mtafika nyinyi watu.
According to him, Singapore is not built by speeches, but by discipline, accountability, and functioning institutions. Things he says Kenya cannot fake with slogans.
Hakuna kiongozi anaweza tufikisha Singapore iwapo anafikiria mamlaka ni nafasi ya kujijenga yeye mwenyewe na watu wa kwao. Hatukatai, wanasema charity begins at home, lakini mali ya umma is not available for charity. Charity ni pesa yako wewe mwenyewe. Ukitaka kujenga kwenu utumie pesa yako, lakini mali ya umma itumiwe kunufaisha ama kunadhifisha nchi nzima, bali kujali ni mahali mpakani ambapo unatoka.
Senator Godfrey Osotsi has reinforced this hardline, warning ODM against confusing dialogue with surrender. Speaking on the broad-based government, Osotsi has made it clear that cooperation must never silence opposition or weaken oversight.
Hatukatai, lakini broad-based is not broad-based without the 10 points agenda. Kwa hivyo those who have been saying sisi tuko ndani ya serikali broad-based, you must know that before Baba died in March 2025 this year, he signed an agreement. He put his signature. Ruto also put his signature on a document called the 10 points agenda.
He said stability cannot be used as an excuse to kill accountability or neutralize alternative voices.
Na hiyo 10 point agenda sio mambo ya Osotsi, sio mambo ya Raila, sio mambo ya ODM. It is matters to do with the people of Kenya.
Osotsi has blunt advised ODM leaders to stop chasing comfort and start defending the party's identity. He warns that history is littered with parties that moved too close to power and died quietly without realizing it.
ODM, he insists, must never become a democratic partner in government while the people suffer.
We will not be part of an agenda to defraud our people at the 10-point agenda imekuwa implemented and we cannot see what has been implemented. And number two, we will not tell people about broad base without talking about the 10 points agenda. Hiyo ni msimamo yangu. Wananchi wangu ambao mlinipigia kura, mnakubaliana na mimi ama mkubaliani na mimi?
Together, Sifuna and Osotsi are issuing final warning. Power is temporary, accessing is fragile, but principle once sold are gone forever. ODM can engage without being bought, cooperate without being controlled, and advise without being absorbed, but only if its leader have the courage to stand firm. The message is clear and unforgiving. Try to buy ODM and face resistance. Silence ODM and expect rebellion. Dilute its voice and risk destroying the very movement that millions of Kenyans still believe in. The question is, can ODM walk close to power without losing its spine? This is Havana Media. We don't just report politics. And if you are new to this channel, don't forget to subscribe, don't forget to like, and don't forget to share. My name is Wanjala Bethwel. See you in the next episode.